Mtazamaji, baada ya Njuga za Uga, pia muda wangu wa kuondoka hapa studioni umefika, lakini kabla ya kufanya hivyo nilikuwa nimekuuliza swali ya kwamba kuna tamaduni zile ambazo ni nzuri na zile ambazo ni duni. Na je, kuna kungali ama kungali na tamaduni tulizoshindwa sisi kuangamiza humu nchini? Na nikiangalia baadhi ya maoni yale ambayo yameweza kutumwa hapa, kuna huyu ambaye anasema MBCI TV, kwangu naona zipo tamaduni tata zilizo hapa Kenya zenye madhara kama hizi za tohara kwa akina dada na zinginezo zilizopitwa na wakati, zapaswa kufutiliwa mbali na zisahaulike kabisa. Anasema ni Johnston Nduts kutoka Kariobangi South kule jijini Nairobi. Pia kuna mwingine hapa ambaye anasema ni Tush kutoka Mariakani, ukeketaji katika tamaduni ni kama kiapo, na wakati ukabila utaisha na ufisadi, basi ukeketaji nao utaisha. Ni maoni yake Tush kutoka Mariakani. Kuna mwingine hapa ambaye anasema ya kwamba ndiyo, kuna tamaduni zingine ambazo hazifai kabisa. Niulize swali. Anauliza swali lake hapa, anasema tamaduni hizi za kuzungumza na watu ambao tayari wamekufa zilitoka wapi? Uhusiano aliyekufa na aliye hai uko kweli? Haya ni swali, hajasema ni nani wala kule ambako ametoka, lakini swali lake analiuliza hapo sawa sawa. Pia kuna mwingine hapa ambaye anasema ya kwamba wale ambao wanapatikana wakifanya ukeketaji kwa wasichana wetu wanafaa kuchukuliwa hatua kali sana za kisheria, kwa sababu Mungu aliwaumba waishi walivyoumbwa. Hivi vitu vingine ambavyo vinaletwa ndivyo vinaathiri hata afya ya wasichana hawa. Anasema Mungu tusaidie. Anasema ni Miriam kutoka sehemu za Gilgil. Kuna mwingine hapa ambaye anasema ya kwamba ndiyo, kuna mambo mengi ambayo hutufunga kwa kigezo ya kwamba ni mila na desturi za Kiafrika, zingine hazifai, kuna zile ambazo ni nzuri lakini zingine ni mbaya. Anasema ni John kutoka Kisumu. Kuna mwingine hapa ambaye anasema ya kwamba ndiyo, kuna tamaduni duni ambazo hazifai kupewa kipaumbele kwa sababu zinaangamiza maadili badala ya kuyajenga. Hajasema ni nani wala kule ambako ametoka, lakini ujumbe wake ama ujumbe wako nimeupata hapa. Mtazamaji, muda hauko nami, kwa hivyo naomba kuondoka. Kesho tunaingia ndani ya jamvi la MBCI, wakati ambapo nitakuwa nikijiunga nawe sana wakati kama wa leo ili kukujuza mambo mbalimbali. Langu jina linasalia lile lile, Wilson Kamiti, mtangazaji wa ishara ni Gladys Udor. Kwa heri, tuonane kesho. Dar es Salaam, salmin.